Jua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na pendo lake. Mungu hufanya njia kwa namna ambayo sisi wakati mwingine hatupendi. Mungu wakati mwingine hutengeneza njia mazingira ambayo sisi tusingependa kupita. Mungu wakati mwingine hufanya njia mahali ambapo tunapata maumivu, lakini akiwa anajua ni maumivu ya kitambo, lakini anaitengeneza furaha ya kudumu na ya siku nyingi. Kwa akili zetu kama wanadamu, ni wakati ambao huwa tunahisi kwamba huenda Mungu ametuacha wakati huo, lakini kumbe Mungu anakuwa yuko karibu sana na sisi kuliko hata ambavyo rafiki zetu huwa karibu nasi, kuliko ambavyo ndugu zetu huwa karibu nasi. Mungu hufanya njia kwa namna ambayo ni ajabu sana. Klipu hii inaonyesha vile ambavyo tulikuwa tuko katika maandalizi ya kujenga kanisa katika kijiji cha Bwato kilichoko Ipinda, wilayani Kyela, ambapo ni kanisa lililozaliwa katika mazingira ya ajabu sana. Huyu ndugu anayekata mianzi hapo anajulikana kwa jina la Gwakisa. Gwakisa alikuwa na mtoto ambaye alifariki dunia, na alipokuwa amefariki mtoto huyo tulikwenda kwa ajili ya kuzika katika kijiji hicho, na mchungaji Mbarikiwa alihubiri kwamba Mungu wakati mwingine aweza kumtoa mtu ama kumtoa mtu kwa kusudi la kuwapata watu, aweza kumtoa mtu kama mbegu ili mbegu hiyo ipate kuota na kustawi, izae matunda zaidi ya matunda ambayo yangetazamiwa kwa kuwa na hilo tunda moja. Kwa hivyo alihubiri injili ya sura hiyo, na ilionekana ni kitu cha kawaida sana, ama huenda anaongea maneno ya kufariji msiba, lakini yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yamebeba ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Injili iliyohubiriwa pale ilizaa kanisa. Ni siku ambayo watu wengi walimfuata kwenda kutubu na kuonyesha kwamba wanataka kuishi maisha mapya. Wako watu ambao walikuwa wakiishi kwa kuuza pombe, waliishi kwa kudanga, lakini wakasema kuanzia sasa tumeamua kwamba hatutaishi tena maisha ya aina hiyo. Kwa hiyo wakakata shauri na kuamua kumtumikia Kristo. Maamuzi yao yalifanya kanisa lianze kwa haraka sana ndani ya wiki hiyo hiyo katika kijiji hichi, na eneo hili ndilo eneo ambalo palikuwa na msiba. Ukitazama hapo chini kuna eneo hilo limekwatuliwa kidogo, hapa ndio eneo ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kujenga kanisa, na hiyo mianzi ndio materials ambazo zinatumika kujenga kanisa hilo. Ukitazama hii picha utaona ni mahali pale pale ambapo msiba ulifanyika, ndio eneo hilo hilo ambalo kanisa linakwenda kusimama. Utakuja kujua kwamba Mungu ana picha, ana taswira ya ajabu sana, tofauti kabisa na sisi. Ukitazama eneo hili ni kibao kilipo cha Bwato, ambapo tunamshukuru Mungu sana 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 sana, sio kidogo, sio kidogo. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya jambo hili. Ni kweli ulikuwa ni msiba, lakini ni msiba ambao umetengeneza historia. Kanisa limesimama hapa, lakini ni kanisa limesimama baada ya kifo cha mtoto ambaye alikuwa na karibu kama miezi kadhaa, alikuwa na miezi kadhaa, hata mwaka alikuwa bado hajatimiza. Lakini tunasema Mungu ambaye hufanya haya hufariji zaidi ya faraja ambazo tunafarijiwa na watu. Utakuta jambo ambalo namna ambayo Mungu ameamua kufariji hakuna mwanadamu anayeweza kufariji. Hivi ndivyo ambavyo kanisa limeanza kusimama hapa, ujenzi umeanza na kuna watumishi wa Mungu kadha wa kadha hapa, lakini zaidi ya yote familia ya ndugu Gwakisa yote imeamua kushikamana na Kristo.
Baba, mama, mdogo wake ama wadogo zake pamoja na yeye mwenyewe na mke wake wako hapa wakiwa wanashughulika. Huyo ni baba yake na huyu ni ndugu Gwakisa ambaye ni ndugu yake hapo jirani, ndugu yake na Gwakisa. Gwakisa mwenyewe huyo unaona akiwa anapambana hapo, na mtumishi wa Mungu Onesimo Mwakajila pia yuko hapo wakiwa wanapambana katika namna ya kulisimamisha jengo la kanisa. Ninachosema ni kwamba Mungu hufanya njia kwa namna ambayo huwezi kuamini. Unamwona babake Gwakisa yuko akiwa na furaha kubwa sana na Gwakisa mwenyewe wakiwa wanalisimamisha jengo la hekalu hapa ambalo litatumika kufanya ibada kwa siku nyingi zinazokuja. Mungu hufariji watu si kwa namna ambayo watu huona. Mimi nimekuja kufahamu kwamba watu wengi huumia sana katika msiba kwa kuwa wanakuwa hawana tumaini na hawajui aliyekufa amekufa kwenye mazingira gani. Lakini kwa namna ya msiba huu ulivyotokea na namna ambavyo umeendeshwa, basi kijiji kimepata injili ambayo hawajawahi kukutana nayo. Kimekutana na injili ya ajabu ambayo hakijawahi kukutana nayo. Kwa hiyo ndio hivi hekalu hapo limeanza kusimama na tuna hakika Mungu atatukuzwa sana. Unaona mama aliyepoteza mtoto pia yuko hapo, lakini akiwa ni mwenye furaha kubwa na tumaini kubwa kuhusu Mungu, akiwa yuko hapa kulisimamisha hekalu ambalo jina la Kristo litaitiwa hapa. Wametoka Mbeya, lakini baada ya kufika hapa na kukutana na jambo kama hili, basi wakasema hapana, kwa kuwa sisi tumesaidiwa sana na huyu Mungu, basi nasi tutakuwa na siku chache za kukaa hapa, tuhakikishe tumewasaidia hawa watu wasaidike kama sisi tulivyosaidika, wapate tumaini kama sisi tulivyopata tumaini. Nasikia kumtukuza Mungu sana sana sana, sio kidogo. Na hata mimi mwenyewe nikasema naam, nafikiri ninapaswa kufika hapa kuwa sehemu ya watu watakaohusika kulisimamisha hema hili ili waongofu hao wapya wapate eneo la kufanyia ibada. Katika eneo hili kuna uhaba wa mbao ama materials ambazo zinaweza kutumika kwa wepesi, na kwa kuwa ni kijijini, material inayopatikana kirahisi zaidi ni mianzi. Lakini tunasema kwa kuwa Mungu ametupa akili, ametupa maarifa, ametupa ufahamu, tutautumia huo kufanya jambo ambalo litafanya watu wafanye ibada hapa. Nasikia kumbariki Mungu sana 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 sana, sio kidogo. Namuinua Kristo sana sana kwa hii kazi, lakini ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye ndiye amekuwa sababu ya jambo hili kufanyika. Amekuwa ndiye sababu ya watu hawa kuokolewa. Ni kijiji ambacho watu wamekosa tumaini, wanaamini katika ushirikina, wanaamini katika pombe tu, lakini kuona kwamba tumaini la Kristo linaingia, tunasema kwa kweli Mungu tunakushukuru, tunakutukuza, tunaona fahari kukuabudu wewe, hatuoni kujuta kulitaja jina lako. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Lakini pia tunaona siku hii ambayo watumishi wa Mungu akina Modesta, tunamuona hapa mtumishi Modesta akiwa amefika, ambaye amefanya jitihada kubwa sana kulisimamisha kanisa hapa, akiwa amefika pamoja na mtumishi wa Mungu Adonai wakiwa hapa ikiendelea shughuli ya ujenzi, lakini pia wakiwa wamekuja kuwatia nguvu wale ambao wameokoka, lakini pia kuja kuhubiri ili wengine pia wapate kuokoka. Namuona mtumishi Adonai hapo akiwa amefika na yeye akiendelea na kazi, mbali ya kwamba amekuja kuhubiri na yuko ndani ya combat, lakini bado ana jitihada ya kuhakikisha kazi inafanyika. Onesimo yuko hapo, kazi inafanyika. Gwakisa yuko hapo, kazi inafanyika. Kwa hakika nasikia kumbariki Mungu sana. Nasikia kumbariki Mungu sana, na ninaona kwa neema ya namna hii ni kweli kabisa kwamba mwaka huu tutatenda makuu, tutatenda makuu, tutatenda makuu kwa msaada wa Mungu, tutatenda makuu. Nambariki Mungu sana kwa ajili hiyo, na kwa kweli tunaamini kazi hii ikiisha itaokoa watu wengi sana, itaokoa watu wengi sana sana sana. Na uzuri kanisa liko barabarani kabisa, katika barabara hii ya kuelekea Matema. Kwa hiyo kila mtu anapopita anaona kinachoendelea. Lakini kinachonifurahisha sana ni hamasa ya watu wa hapa kwa ibada. Ni watu wenye hamasa kubwa sana katika ibada, ni watu wenye kuomba sana, wenye kuomba sana.
Ni watu ambao hamasa yao ni kubwa katika ibada kiasi kwamba wanasema kwa kweli, kwa kweli ni yale yaliyoandikwa katika Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 45 ya kwamba waliokuja kwangu ni wale waliofundishwa na Mungu mwenyewe. Yaani watu waliofundishwa na Mungu ni rahisi sana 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 kuwapokea na kuwalea kuliko watu waliofundishwa na dini, waliofundishwa na namna fulani. Hebu sikia na tazama ibada yao.
Oh, sitarudi nyuma, nimeamua kumfuata Yesu, hata iweje sitarudi nyuma.
Nimeamua kwenda na Yesu, hata iweje sitarudi nyuma.
Nimeamua kumfuata Yesu, hata iweje sitarudi nyuma.
Nimeamua
Oh.
hata iweje sitarudi nyuma.
Nimeamua kumfuata Yesu, hata iweje sitarudi nyuma.
Hata iweje,
Oh, sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma.
hata iweje,
Mimi sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma.
hata iweje,
We sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Pachimbike, pachimbike, sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Mimi sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Mimi sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Oh, sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma. Nimeamua kumfuata Yesu, hata iweje sitarudi nyuma.
Nimeamua Yesu
Mimi haleluya, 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 haleluya. Nimeamua kumfuata Yesu, hata iweje sitarudi nyuma.
hata iweje,
Mimi sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma.
hata iweje,
Mimi sitarudi nyuma.
Imba, imba kwenye wimbo, imba, imba.
Mimi sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi.